Zaidi ya watu 2,000 wameripotiwa kupoteza maisha kutokana na ajali za barabarani katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu, ambapo chanzo cha ajali hizo ni kutozingatia sheria za barabarani.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Yusuf Masauni amesema hayo katika uzinduzi maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani yanayofanyika kitaifa mkoani Geita, ambapo ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa pindi wanapoona uvunjifu wa sheria za barabarani ili kudhibiti ajali za barabarani. Tuungane na Nazareth Ndekia kwa taarifa kamili.
Ni maandamano ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mkoani Geita, ikiwashirikisha wadau mbalimbali katika maadhimisho hayo. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga anazungumzia chanzo cha ajali barabarani na mikakati ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Naye pia makamu mwenyekiti wa baraza hilo Mhandisi Edwin Ngonyani akazungumza.
Vyanzo vya ajali vilivyopewa kipaumbele zaidi ni vile vya makosa ya kibinadamu ambavyo vinachangia kwa takriban 80% ya vyanzo vyote vya ajali za barabarani. Aidha, baraza linaahidi kwamba litaendelea kuelekeza nguvu zaidi na juhudi za kimapambano kwenye visababisho vya ajali vya kibinadamu na kwa sehemu fulani kimfumo na kibajeti.
Pamoja na jitihada nzuri inayofanywa na serikali kuboresha miundombinu ya barabara, bado kuna tatizo kubwa la madereva na wapanda pikipiki kutojali sheria na kanuni za usalama barabarani.
Mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni ametoa angalizo kwa watumiaji wa barabara na kuwataka wananchi kutoa taarifa za uvunjifu wa sheria za barabarani.
Kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Mbili, kuacha kushabikia mwendo kasi kwa madereva. Tatu, kuhakikisha mnavuka barabara kwa kutumia vivuko vya watembea kwa miguu. Nne, kuacha kuendesha baiskeli au kusukuma mkokoteni katika barabara kuu. Tano, tusiwache watoto wadogo kutembea barabarani peke yao bila ya mlezi au mwangalizi. Na mwisho, kila mwananchi kusaidia kutoa taarifa polisi za wanaokiuka sheria za usalama barabarani ili waweze kuchukuliwa hatua.
Wadau wa masuala ya usalama wa barabara wakazungumza na TBC.
Simu hutakiwi kutumia wakati unaendesha gari, kwa mfano. Simu hutakiwi kutumia wakati unavuka barabara, huku una headphones, huku unataka kuvuka barabara hutazami. Kwa hiyo ni katika kuelimisha umma mambo madogo madogo ya kimsingi ambayo yatasaidia kutahadharisha maisha na kutunza maisha yao.
Tunaamini kwamba usalama ndio tunu ya kwanza kwenye utendaji wa kazi. Kwa jambo lolote ambalo si salama halipaswi kufanywa.
Takwimu za ajali za barabarani zilizotolewa na jeshi la polisi nchini kwa miaka mitatu iliyopita hadi Disemba 2015, zaidi ya watu 11,000 wamefariki kutokana na ajali za barabarani. Abiria ndiyo kundi kubwa lililoathirika zaidi. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Naam, taarifa yake Nazareth Ndekia kutoka mkoani Geita ndio inakamilisha habari za kitaifa kwa usiku, lakini kabla hatujaendelea mbele zaidi tukusomee sasa.